J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Nje ya Lupaso Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Coastal Union. Mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Shwari kabisa. Mbona kama mnatoka kinyonge hivi?
Sio kinyonge, tumeshinda bana. Tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata. Na lengo la wanasimba sasa hivi ni kuangalia timu yetu iko vipi. Umeelewa eh? Kuangalia timu yetu iko vipi. Tumecheza, ila gemu ya leo haikuwa kama ya mtani. Ya mtani ilikuwa ina kasi ya ajabu. Leo gemu ilikuwa kidogo wakati mwingine slow. Mnaona dakika za mwisho kama dakika 30 za mwisho hivi ndo timu zimecheza kwa kasi kubwa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi.
Sawa sawa. Kwa hiyo tofauti kubwa ambayo umeiona kutoka msimu uliokwisha ni kwa kutoka mechi iliyopita ni kwamba performance kidogo imeshuka.
Ya hebu sijakuelewa, hebu rudia tena.
Tofauti ya michezo ambayo umecheza mchezo wa Simba Day, umecheza mchezo dhidi ya Young Africans, leo umecheza mchezo dhidi ya Coastal Union, michezo ambayo umeiona timu yenu. Tofauti ya michezo miwili iliyopita wa leo, kidogo performance ya Simba imeshuka.
Hata performance kushuka na aina ya kikosi pia mwalimu alivyokipanga. Unajua game ya mtani kikosi nadhani kilikuwa kingine. Yaani amejaribu kufanya zile nanili tuseme kuna wachezaji ambao hawakucheza kwenye game ya Yanga leo wamecheza, kuna wachezaji ambao hawakucheza kwenye Simba Day leo wamecheza. Umeona performance mwanzoni mchezo wakati unaanza ulikuwa uko wa kawaida slow, lakini hapo baadaye hapo Simba ilicheza vizuri tu.
Kama anavyosema meneja wa habari Simba Sports Club Ahmed Ally kwamba wana Simba kwenye game zao wanaondoka na furaha. Kweli mmetoka leo na furaha?
Ya, tumetoka na furaha, timu inacheza vizuri, ila hatujafikia pale ambapo tumeizoea timu yetu. Timu yetu inacheza mpira pasi fupi fupi, unaona mpira biriani, si unajua? Bado, ila sasa kwa sababu ndo ligi inaanza na tumefanya usajili mkubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji bado ule muunganiko, ni wachezaji kuwa na ile muunganiko ndo kitu ambacho kimebakia na mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo pakishakaa at least hata mechi baada ya mechi kama 3, 4, 5 tusipoteze mchezo, sawa, lakini tucheze kama mechi 5 za kwenye ligi hivi ndo tutapata mwelekeo wa timu yetu.
Azam alimpiga Coastal Union goli nyingi sana. Simba leo kamfunga goli moja. Hii mashabiki wa Simba baadhi wameanza kama kuona kiwango cha Simba sio kile ambacho labda misimu iliyopita ilikuwa Simba kukutana na timu kama Coastal Union inamkanda goli nyingi. Wamepima kutokana na kiwango cha Azam walivyocheza na Coastal Union.
Hawa hawajui mpira. Wanazungumza namna hiyo hawajui mpira, kwa sababu mpira wanapokutana timu na timu, kila timu inakuwa ina mfumo wake wa kiuchezaji. Unaona? Pengine walivyokuwa wamecheza na Azam, sawa, ni tofauti na jinsi walivyokuwa wanacheza na Simba. Wakicheza na Simba, wale unajua watoto wadogo wakicheza na timu kubwa kama Simba wanajitoa sana, yani wanakamia gemu, umeelewa? Sasa ile kitendo cha kukamia gemu kumfunga mtu 5 si kwamba eti ni kwamba unaamka tu unasema kesho leo naenda kumpiga mtu goli 5. Unaweza ukaenda ukakutana na kitu kingine tofauti. Kwa hiyo wale wakikutana na gemu kama ya Simba wanakamia sana. Sasa hivi timu nyingi sana zinakamia Simba. Umeona? Kwa hiyo kuwafunga Azam kuwafunga wale 5, sawa, haimaanishi kwamba akikutana na sisi ndo tuje tuwapige 7. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata uchezaji wenyewe na hali ya siku ambayo watu wanavyoamka, hata wachezaji mwingine anaweza akaamka yuko katika hali ile ambayo alikuwa na hari kama vile ambavyo walikuwa wamecheza game ya Azam na Coast. Kwa hiyo anaosema kwamba Simba Azam amemfunga yule goli 5, Simba amemfunga huyu goli 1, huyo mpira hajui na hajui falsafa za mpira. Falsafa za mpira, unapokutana na mpinzani wako, jinsi utakavyocheza ndivyo jinsi utakavyoadhibiwa. Wale wamepunguza makosa leo waliowafanya kwa Azam, ndio maana wameadhibiwa goli 1. Umeelewa? Wamepunguza makosa.
Sasa mimi nikushukuru sana bwana.
Haya, asante kiongozi.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.